Mechi mbili umeshinda na pointi 6. Ukiangalia makundi yote, nani mwingine katika hili kundi letu, nani mwenye pointi 6? Kwa sababu Burkina Faso kashinda, lakini sisi tumemfunga. Ana pointi 3. Na kikubwa ugumu wa Afrika, wewe ukikutana na pointi na mtu uliocheza naye inahesabika, wanaangalia head to head, nani kafungwa. Kwa hiyo sisi kinatubeba. Sisi tunachotakiwa kwa sasa tushinde mchezo wetu, shughuli imeisha. Na uwezekano huo upo. Katika hizi game mbili zilizobaki za makundi, uwezekano wa kupata pointi 3 upo. Kwa hiyo mimi nawekea asilimia kwenye 100, naweka asilimia 89 tumevuka kwenda hatua ya robo finali.
Karibu sana mwanamichezo, hapa tupo Kimanga na tupo na mwanamichezo mwenzetu Kilindo ambaye mara nyingi anasikika na anatazama kupitia hapa Bongo Headlines. Mwanamichezo mwenzetu kabisa huyu. Taarifa za kimichezo ndo tunaenda kuzizungumzia hivi sasa. Mimi naitwa Dickson George, mbele yetu yupo Kilindo. Kilindo, habari yako?
Bwana salama kaka, vipi hali?
Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu za siku nyingi za kupoteana
Uko vizuri kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa yote, ni heri tumekutana tena.
kabisa, na mimi nashukuru. Karibuni Kimanga.
Sasa hivi umehamia huku.
Naam.
Sawa Kilindo. Bwana, Taifa Stars jana amecheza, jana ametuwakilisha katika michuano ile ya CHAN na Stars ametuwakilisha vyema sana kwa ushindi wa goli aliyofunga Kapombe katika ni dakika za jioni jioni, lakini ndipo kapeperusha bendera vyema ya Tanzania. Taifa Stars wonderful performance, kiwango bora sana. Kwako wewe umetazama nini kwenye dakika zote 90 kwenye mchezo huo?
Yaani mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. La pili, tuseme katika mwaka tuliopata bahati Tanzania, mwaka huu utakuwa namba 1. Tunashiriki mara nyingi chani, huwa tunapata bahati mbaya. Tunakuwa na kikosi kizuri, huwa hatufanyi vizuri. Nakumbuka kwa mara ya kwanza tunaenda chani 2009, tulikuwa na kocha Maximo. Stars ilikuwa ya moto kupita hii ya sasa, lakini hatukubahatika kufanya vizuri. Ila sasa naona bahati imetuangukia upande wetu. Tuko vizuri, tuko nyumbani, tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaombea kwa Mungu ndugu zangu wapambane zaidi. Kocha naye amweke uelewa wake vile vile ili azidi kutufurahisha Watanzania. Na fly kuona wanafanya vizuri vijana na wanacheza mpira vizuri, tunafurahi. Mechi zote mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa ngumu sana zaidi ya jana, lakini tuseme ya kwanza ndio imetupa moyo wa jana kufanya vizuri pia. Kwa sababu Burkina Faso sio timu ya kawaida. Hata lile taifa sio la kawaida kwenye mpira. Ila tuliweza kuwaziwia na tukawafunga goli 2-0, tukapata furaha kwa mara ya kwanza. Mechi ya kwanza unashinda goli 2. Hata miaka yetu tulikuwa tunaenda tulikuwa tuwezi kupata goli 2, tunapata goli 1 au tunatoka sare. Lakini kwa awamu hii nasema tumepata bahati, Mwenyezi Mungu atusimamie zaidi.
Kwa nini imekuwa ni bahati?
Bahati, kikosi tulichonacho sio kile tunaweza sema kinaweza kubatwa na mtu yoyote. Ila bahati tulionayo, ile timu ina umoja, ndio inatusaidia. Kwa hiyo mimi sina kauli kubwa sana ya kusema tu, nasema tu naomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia jema kwenye ile timu yetu ya taifa.
Kilindo, kwa maneno yako ni kama unahitaji miujiza sana kuliko kuwekeza uwanjani. Yaani uiamini timu kwenye quality, uiamini timu kwenye vipaji ambavyo vimeandaliwa vinacheza hapo Stars.
Hapana, quality ya wachezaji tulionao na mashindano tunayoyafanya, na hii ni chani sio Afcon, nasema inatosha kwa wale watu kucheza yale mashindano wana deserve. Nachosema kwamba bahati, kwa mara ya kwanza mashindano yanafanyika nyumbani na kombe limekuja nyumbani. Unanielewa sijui?
Hapo ndo kwenye bahati.
Na mpaka sasa michezo miwili tumecheza yote tumeshinda na tumecheza vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia nawaombea vijana wanaotumikia timu ya taifa kwa sasa wazidi kupambana ili sisi wa nyuma tupate moyo wa kuendelea kuwasupport. Kwa sababu ziko nchi zilikuwa zinatamani, mataifa makubwa yanatamani kucheza mashindano haya na ziko vizuri, ikiwemo Mali, Misri, lakini zijafanikiwa. Kwa hiyo sisi tumepata bahati kuandaa na tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimesema.
Ukiangalia sasa kwenye kiwango cha wachezaji, tuangalie kwenye mechi ya jana, kiwango cha wachezaji ulikitazama vipi kwa upande wako?
Kwa wachezaji niseme mechi ya kwanza na mechi ya jana imekuwa vitu viwili tofauti. Yaani wachezaji wanaonyesha kila mechi wanaitaka. Japo jana tulikuwa tunacheza na timu ya kawaida ila sio kwenye mpira. Yaani kawaida kwenye macho, ila ukikutana nao uwanjani wanabadilika. Wamekuwa tofauti nao jana. Walivyocheza mechi ya kwanza Mauritania na walivyocheza jana Ni tofauti pia. Kwa hiyo nashukuru Mungu sisi kupata pointi 3 na vijana wetu kutoka bila injury na wanafanya vizuri uwanjani. Mimi nafurahi.
Yusuf Ali Kagoma kadi nyingine ya njano ukiacha kwenye ule mchezo wa mwanzo ambapo tulicheza alipata kadi ya njano, lakini mchezo wa pili pia wa group stage nao kapata kadi ya njano. Nini ambacho umekiona kwa Yusuf Ali Kagoma?
Yusufu Kagoma mimi simuongelei kwa mabaya, ila mdogo wangu anatakiwa atumie sana akili. Mpira hauhitajiki kila sehemu kutumia nguvu. Mpira unatakiwa maarifa, na ndio maana wanacheza team work, sio mtu mmoja. Sasa yeye asijikute uwanjani kama kapewa majukumu peke yake. Kuna sehemu ukiona unatakiwa wewe ucheze wewe bato, cheza wewe bato. Ukiona sehemu kuna sehemu ya kuacha, acha. Kuna mtu yupo anakusaidia. Sasa yeye inaweza ikatukosi kwa sababu kama kashapewa kadi mbili mechi ya jana, kashakula ya pili, kuna mechi tena mbili za makundi. Akipata tena kadi mechi moja, na maana robo finali hatocheza. Jana kaingia yule mtoto Pipino, kapata injury. Kaumie, na maana kwa sababu yake yeye. Baada ya kutoka yes ndo akaingia Pipino. Ina maana Pipino kaumia kwa ajili ya Kagoma. Kama angekuwa makini, na maana Pipino inawezekana angekuja kucheza dakika 10 za mwisho na asingepata injury kama vile. Sasa yeye mimi nachomsihi, namuomba atulie, na kama kuna watu hawana ushauri wanamshauri vizuri, basi aombe ushauri hata kwa wachezaji wenzio wanaocheza vizuri mpira. Sio kila muda unavamia vamia watu. Sasa namna ile inatukosti timu. Kwa sababu yeye kijana ndo anategemewa, kiungo mkabaji wa timu. Ukiwa unacheza cheza rafu muda wote sio kweli. Cheza rafu, timu imezidiwa. Timu inamiliki kila kitu, unachezaje rafu zisizokuwa na msingi? Anajaribia yeye CV yake. Kwa sababu mechi mbili huwezi kupata kadi mbili za njano mechi mbili mfululizo. Sio kweli. Apunguze hasira. Kama ana hasira uwanjani apunguze, acheze mpira. Mpira upo ule bwana, uchomi ule mpira, ukiweka mguuni unakaa, ukiweka kifuani unatulia. Kwa nini anakuwa na hasira? Acheze tu mpira, mimi namshauri, acheze tu mpira.
Kipindi cha kwanza kikutosha kuipa Stars ushindi ama kufanikiwa kufunga hata goli, lakini kipindi cha pili ikafanikiwa kufunga goli kupitia kwa Shomari Kapombe. Substitution zilizofanyika na kocha Hemed Morocco ndio zilizopelekea kile ambacho tumekiona katika kipindi cha pili.
Ukizungumzia mchezo wa jana, unajua Mauritania wanaweza kakosa kukufunga, lakini kudefense wanajua. Na kitu kilichokuwa jana kinafanyika kwa timu yetu ya taifa, walikuwa wanashindwa kusetiana tu nafasi za ufungaji. Na ndio maana hata wachambuzi nilivyowasikia jana baada ya mechi walikuwa wanasema kwenye uwanja wa mazoezi Hemed Morocco inabidi akahangaikie na safu ya ufungaji, kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi ila kufunga kwetu ni shida. Sasa jana kufunga forward, akufunga kiungo, kafunga beki, katoka nyuma kaenda kascore. Na maana kama beki asingepanda mechi ingeisha sare. Sasa lile pia Hemed Morocco inabidi ajiangalie kwenye watu wake wale na namna ya kuishi nao uwanjani anafanyaje, kwa sababu hatuwezi kutengeneza nafasi nyingi alafu tukawa tunafunga goli moja au tukazikosa nafasi tano tunazikosa kwenye mchezo. Alafu ni mashindano, sio mechi za kirafiki. Mashindano unatakiwa uwe mkatili. Unapopata nafasi ua, ili mtu mwingine akuogope. Kwa sababu tunacheza na Madagascar, tutakuja mechi na Afrika ya Kati. Madagascar jana kafungwa goli 3-1 na kadi nyekundu amepata, si ndo manake? Na mechi ya nyuma alipewa kadi nyekundu ila mechi ikaisha sare. Sio mdhaifu huyo. Na najua shughuli ya Madagascar tukikutana naye inavyokuwa. Kwa hiyo namuomba sana Hemed Morocco kuanzia leo na kuendelea mpaka atakapofikia mechi tunacheza na Madagascar kwenye uwanja wake wa mazoezi, wale wafungaji apate nao muda wa kuelekeza vizuri.
Vipi unaiona nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania kuvuka katika hatua ya robo finali?
Yaani mpaka sasa tu mimi nasema tayari amevuka.
Kwa nini?
Mechi mbili umeshinda na pointi 6. Ukiangalia makundi yote, nani mwingine katika hili kundi letu nani mwenye pointi 6? Kwa sababu Burkina Faso kashinda, lakini sisi tumemfunga. Ana pointi 3. Na kikubwa ugumu wa Afrika, wewe ukikutana na pointi na mtu uliocheza naye inahesabika, wanaangalia head to head nani kafungwa. Kwa hiyo sisi kinatubeba. Sisi tunachotakiwa kwa sasa tushinde mchezo wetu, shughuli imeisha. Na uwezekano huo upo. Katika hizi game mbili zilizobaki za makundi, uwezekano wa kupata pointi 3 upo. Kwa hiyo mimi nawekea asilimia kwenye 100, naweka asilimia 89 tumevuka kwenda hatua ya robo finali
Wewe hiyo umeweka 89
kabisa.
Shukrani Kilindo.
Asante sana.